Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Wananchi 43 wakazi wa Arusha waliobomolewa nyumba zao na sehemu za biashara ili kupisha ujenzi wa barabara ya Mianzini Timbolo wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan aingilie kati sakata lao ili waweze kulipwa madai yao ya fidia baada ya kulalamika mahakamani juu ya kuvunjwa kwa nyumba zao kimakosa bila kulipwa fidia. Kwa mujibu wa hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha mwaka 2014 iliamuru halmashauri ya Arusha kuwalipa wananchi hao zaidi ya shilingi bilioni 1.7 kama fidia kubomolewa nyumba zao hizo. Baada ya kupita kwa kipindi kirefu bila kulipwa, wananchi hao wakarudi tena mahakamani kueleza masikitiko yao ya kutotekelezwa kwa amri hiyo halali ya mahakama. Mwaka jana mwezi wa 12 mahakama ikatoa hukumu na wamepatiwa hati ya malipo ya mahakama inaitaka serikali iwalipe fidia wananchi hao.
Mimi naitwa Fanuel Tito Slamai, ni mmoja wa waathirika wa barabara ya Mianzini Timbolo na ni mwenyekiti wa waathirika. Mwaka 2014 tulipata ushindi wa barabara hii kwamba tunastahili kufidiwa. Mwaka 2015 tukapata agizo la mahakama kwamba wasiendelee na ujenzi wa barabara hadi watakapotufidia. Lakini kwa bahati mbaya wakaenda wakaweka notice of appeal, hivyo ikasimama. Na decree ilikuwa inasema tumtafute independent valuer afanye valuation, akishafanya valuation tupeleke kwa chief government valuer kwa ajili ya approve. Na bahati nzuri tumepitia utaratibu wote huo na tukaleta madai yetu ambaye ni zaidi ya bilioni 1.7. Baada ya kuwaletea Arumeru wakasema wana appeal, ikatuzuia toka mwaka 2017 tusipewe hiyo fidia. Lakini tunashukuru mahakama yetu tukufu kwamba wametupa haki mwezi wa 12 kwamba tunastahili kufidiwa na walipe hizo fedha, na hata leo tunapenda kuonyesha hati ya malipo tuliyopewa na mahakama. Tunayo hati ya malipo hapa tuliyopewa na mahakama kwamba tupeleke Arumeru kwa ajili ya kulipwa hela zetu. Hati ya mahakama ni hii hapa, imetolewa tarehe 18 Januari 2023 na wameagizwa kwamba wazilipe hizi hela bila kupunguza hata senti 5. Kwa hiyo wanastahili kulipa shilingi bilioni 1 milioni 740 na laki 9 na 49 bila kupunguza hata. Tunamuomba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie tulipwe hizi fedha, kwa sababu watu wengine wameshapoteza maisha. Tuna takriban watu 4 wameshapoteza maisha na wengine wako kitandani. Yuko mzee mmoja ambaye naye amekatwa mguu kwa ajili ya hili zoezi tu. Tunamuomba mama yetu tusaidie mama, ili tuweze kulipwa hela zetu hizi, kwani tunazidi kuathirika. Wengine wamechukua mikopo wametaabika sana. Wengine wamefikia umri wa kuretire, wamechukua hela za retirement na wamejenga barabarani, wamevunjiwa hizo nyumba. Tunamwomba mama yetu atusaidie hizi hela tulipwe. Na tunakusudia hivi kulingana na amri ya mahakama iliyosema kwamba watulipe ndio waendeleze ujenzi wa barabara. Endapo hawatatulipa, tutakusudia kwenda mahakamani kwa ajili wamevunja amri ya mahakama. Tutakwenda mahakamani kuelezea kwamba hatujalipwa hela yetu na bado wanaendelea kujenga barabara. Kwa hiyo tutaenda kuomba zuio ya kuwazuia wasiendelee na ujenzi wa barabara hadi hapo watakapotulipa hela yetu kama amri ya mahakama ilivyosema.
Mimi kwa jina langu naitwa Flora Herman, ni mwathirika mmojawapo wa barabara ya Mianzini Timbolo. Kweli tunasikitika kwa sababu nyumba zetu zimevunjwa, nyumba za biashara, nyumba za kuishi na maeneo pia ya shamba. Kama mimi upande wa kulia na upande wa kushoto nilikuwa mwathirika mkubwa, kwa sababu nyumba yangu upande wa kushoto ya barabara ilivunjwa, ambayo ilikuwa na wapangaji, ilikuwa na maduka na ndio ilikuwa nategemea kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha pamoja na watoto wangu. Na nyumba yangu pia ya kuishi hali kadhalika nayo imeathirika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa sina mahali ninapoishi pamoja na watoto wangu. Kwa neema ya Mungu tumeweza kushinda hii kesi karibu mara tatu, mpaka kwa majaji watatu tumeshinda hii kesi kabisa, na sasa tumepewa ile hati ya kulipwa na hati ya malipo, tumepewa hati ya malipo. Kwa hiyo tunamuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan aoneshe huruma yake kwetu sisi wamama wenzio, kwa sababu kwa kweli tunateseka na familia zetu. Sio kwamba hatupendi maendeleo, tunapenda maendeleo, lakini mashamba yetu yameondoka, matunda ya maparachichi yameondoka ambayo tulikuwa tunachuma, watoto wanakula, wanaenda shule, lakini sasa hatuna chochote. Na wengine tumekopa hela benki tukajenga hizo nyumba, bado tunaendelea kudaiwa na benki. Benki hawajua kwamba tumevunjiwa nyumba wala nini. Ni kwamba tunateseka sana kwa namna ya kupeleka marejesho mpaka sasa hivi.
Mimi naitwa Asnati Lusudaki Njamakoya. Mimi niko nani katikati ya hawa watu ambaye amefunjiwa nyumba. Tumefunjwa nyumba zote, sina hata moja, tunalala nje. Sisi ndiko miongoni ya wale watu sita ambayo umefunjiwa nyumba. Hakuna hata mahali popote ambayo tunaishi. Tunadaiwa. Amenifunjia nyumba 9, sina chochote. Sina mtu ambaye ananisaidia. Naomba mama yetu Mama Samia atusaidie. Ndio malalamiko yetu, kilio chetu ambayo tunaleta mbele za serikali.
Global TV tumewasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha ambaye ameeleza siku ya Jumatatu atakuwa ofisini ambapo atatoa ufafanuzi mzuri juu ya swala hilo. Weka komenti yako chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.